Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Tukirudi tena katika kipindi chetu Hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na faida zinazopatikana ndani yake. Tukiacha mawqif ya Sayyidina Ali, mawqif mengine ya mahaba ni Sayyidina Abubakar wakati alipokuwa kwenye pango na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya pango na Mtume. Wanasira wanatusimulia ya kuwa Sayyidina Abubakar kwanza aliingia yeye kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonesha alikuwa wamejitolea hatari yoyote iliyopo kwenye lile shimo kwanza impate yeye kabla ya kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye siyar ukisoma ni kwa Sayyidina Abubakar aliingia ndani akaziba zile tundu ambazo kwamba ziko katika lile pango ili kusitokee mdudu mbaya akaja akamuuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia akaziba akaziba, kukabaki sehemu moja, Sayyidina Abubakar akaweka mguu wake, kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam aingie ndani ili Mtume apate kupumzika. Kwa hivyo angalia bahati aliyoipata Sayyidina Abubakar, yeye kukaa kisha Mtume kulala katika mapaja yake, kuweka kichwa alale ili apate kupumzika. Mahaba makubwa. Lakini mimi nataka tuende mimi na wewe kwenye nukta moja muhimu sana ili tuchukue faida iliyopo kwenye pango baina Sayyidina Abubakar na Mtume. Hayo ni mahaba makubwa sana. Lakini wenyewe wanasema wakati alipokuwa Mtume amepumzika na Sayyidina Abubakar amemlalisha Mtume katika mapaja yake na ameweka mguu mmoja kwenye tundu moja, kwa sababu vile ile nguo yake akikatakata kuwekaweka pale kwenye tundu moja ilikuwa haina, akabidi aweke mguu. Kulitokea na mdudu akamuuma Sayyidina Abubakar. Ukisoma ilmu nafsi alfalsafi ama suluk, ukisoma falsafa na ilmu nafsi utakuta kuwa binadamu sisi tuna vitendo viwili, kuna asuluku liradi wasuluku la iradi. Binadamu ana kitendo ambacho kwamba si lazima atie nia kukifanya, na binadamu ana kitendo ambacho kwamba ni lazima atie nia akitaka kukifanya. Hatuwezi kuelewa hapa mahaba ya Sayyidina Abubakar mpaka tuingie kwenye ilmu nafsi, ufahamu binadamu uko vipi. Mfano nitakutolea mimi nikikwambia na kuhitaji nyumbani kwangu kesho, ni mpaka utake kuja, mpaka utie nia ya kuja. Hiyo ni alfi'lu liradi, ni mpaka utake. Mimi nikikwambia naomba unipatie na mimi kitu fulani, ni mpaka utake kunipatia. Hiyo inaitwa alfi'lu liradi, na vinginevyo vitendo vingi. Lakini pana alfi'lu liradi, vitendo ambavyo kwamba si lazima utake. Mfano wake ni umekaa peke yako, aje mtu kwa nyuma akushtue akupigie kelele, si lazima useme ngojeni nishtuke. Utashtuka bila ya kutia nia ya kufanya nini? Kushtuka. Au tukikurubisha maana karibu, mfano umetulia, mtu aje akudunge na sindano nyuma, si lazima utie nia ngojeni nishtuke niruke, lazima utaruka bila ya kufanya nini? Kutia nia. Mfano wa kisasa kwenye mitandao yetu, leo mtu atakutumia video kwenye WhatsApp, video yenyewe inaonesha gari inatembea, mara hapo hapo kukatokea mdudu fulani hivi wa kutishatisha, si lazima utie nia ya kushtuka, lazima utashtuka kwa sababu ni alfi'lu la iradi, si lazima utake, ni kitu ambacho kwamba kinazuka kenyewe. Kuumwa na mdudu katika ilmu nafsi ni katika alfi'lu la iradi. Lau umekaa chungu chungu akakuuma, lazima ushtuke, si lazima utie nia ya kutaka kushtuka. Lakini jiulize, kwa nini Sayyidina Abubakar alivyoumwa na mdudu hakushtuka? Kwa nini Sayyidina Abubakar alivyoumwa na mdudu hakuteremsha mguu akashtuka? Kwa sababu mapenzi ya Mtume yako moyoni, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam amelala kwenye mapaja yake, ikawa Mtume anaye pale na anaye moyoni. Mahaba ya Mtume ikawa yamejalia mwili wa Sayyidina Abubakar kama umepigwa sindano ya ganzi. Yani manake akiumwa na kitu chochote hawezi kushtuka kwa sababu ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sayyidina Abubakar hakushtuka, aliweka mguu pale pale, machozi yakajiunga yakijiunga mpaka yakaanza kuteremka Tone moja la machozi likamdara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashtuka. Alivyoshtuka akamuuliza, ma bika ya Aba Bakri, una nini ewe Sayyidina Abubakar? Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ludightu ya Rasulullah, nimeumwa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zikushukie. Angalia ni mahaba ya sampuli gani. Lakini kitu kingine ni kuwa anaumwa, lakini dawa anayo pale pale kwenye pango. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alichokifanya, alitema mate ile sehemu Sayyidina Abubakar alivyofanya nini, alivyoumwa, akapoa hapo hapo kwa baraka ya mate ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo nukta yangu, sitaki tuingie katika mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka tushikilie hapa hapa. Kwa nini Sayyidina Abubakar aliweza kubadilisha alfi'lu la iradi, kitendo ambacho kwamba si lazima utake, akakifanya ni alfi'lu iradi, akakifanya ni kitendo ambacho kwamba kiko katika kontroli yake, yani mpaka atake kushtuka, kwa sababu ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wa sallama na kumheshimu Mtume. Lau angelishtuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, angelishtuka katika usingizi wake, angelimharibia Mtume usingizi. Kwa hivyo kwa heshima ya Mtume na kuwa mahaba ni mingi ya Sayyidina Abubakar kwa Mtume, Sayyidina Abubakar hakushtuka. Na hili ni misdaq ya neno la mmoja katika shuarai kuonesha Sayyidina Abubakar alikuwa na hamu gani katika kumfuata Mtume kwenye hii safari, na alikuwa na hamu gani ya mahaba ya Mtume, akisema qad tamanna as-siddiqu suhbata Taha kay yuwasihi fi at-tariqi idhama faatahu ar-rasulu yawman bisirri satakunu ar-rafiqa nilta al-marama raha yabki min as-sururi wama kana bukau as-siddiqu illa huyama. Sayyidina Abubakar alikuwa atamani achaguliwe yeye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ana hamu. Mara Mtume akamfuata akamwambia Sayyidina Abubakar, wewe ndio utanifuata kwenye safari. Sayyidina Abubakar akawa analia kwa furaha ya kuchaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mshairi asema raha yabki minas sururi wama kana bukau siddiqi illa huyama, hakikuwa kilio cha Sayyidina Abubakar isipokuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alilia pale akichaguliwa kuwa wewe ndio utanifuata kwenye hii safari yangu, na akalia katika pango kwa sababu ya kumsikitikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ashraful khalqi, mbora wa viumbe, lakini ameingia katika shimo, amelala katika mapaja ya Sayyidina Abubakar. Haya ndio mahaba ambao kwamba walikuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faida gani tunaopata katika mawqif ya Sayyidina Abubakar? Je, na wewe utaigiza nini? Sisi tunavyotakana kwa ulimwengu wetu wa sasa ni madamu Sayyidina Abubakar aliziwia uchungu wa kuumwa kwa sababu Mtume asiinuke, na mimi na wewe tuwe tuko tayari tuzuie uchungu wa kimaisha kwa sababu Mtume asitukanike, Mtume asikejeliwe, Mtume asidharauliwe. Hivyo vitu vyote uwe tayari kujitolea kwa hali na mali kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa haya nafikiri itakuwa ni tosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.